Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipatia nafasi hii ya kuweza kuchangia wizara hii ya Muungano. Kwanza kabisa kwa jinsi ya kipekee ni mshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile nimpongeze mama yetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa jinsi ya kipekee niwashukuru kwa muda wa miaka 5 wameiongoza Tanzania, wameiongoza vyema, wameitendea haki, wamewafanyia Watanzania yale mahitaji ambayo wao wanatarajia kuyapata kutoka kwa viongozi wao. Niendelee kuwashukuru, na sisi kama viongozi wenzenu, neno kubwa la kuambia hatuna. Neno asante hata tulizungumze kwa lugha gani bado litabaki kuwa asante, lakini kwa jinsi ya kipekee tuwaambie tunawaombea dua usiku na mchana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa hekima viongozi wenzetu, viongozi wetu, ili muweze kuipeleka Tanzania mbele. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wakati huu tuliokuwa nao lazima tuzungumzie korona. Haya maradhi hayachagui jinsia, hayachagui nchi, hayachagui rangi. Niseme kwamba tuwashukuru viongozi wote kwa pamoja. Kwanza kabisa marais wetu, lakini pia kwa jinsi ya kipekee mawaziri wa afya wa serikali zote mbili, dadangu Ummy na naibu wake, lakini vile vile nimshukuru waziri wa afya wa Zanzibar na naibu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Jitihada kubwa tumeziona kwa viongozi hao wakiweza kuchukua jitihada kuhakikisha Tanzania tunaweza kujikinga au kupunguza kasi ya maambukizi ya korona ndani ya Tanzania yetu. Lakini pia katika hilo kwa umuhimu mkubwa tumshukuru rais wetu. Baada ya kuhairisha sherehe zote mbili, aliamua kwa makusudi kuchukua kiasi cha fedha zaidi ya milioni, kuchukua fedha milioni 500 kupeleka Zanzibar kwa kuweza kuweka kwa ajili ya swala la korona. Hili tunasema asante na tunaamini kwamba bado liko mikononi mwa viongozi na bado anaendelea kulifanyia kazi zaidi na zaidi. Lakini kwa jinsi ya kipekee ni shukuru serikali yangu. Mambo mengi ambayo tulikuwa tukisimama kama wabunge tukisema hizi ni changamoto za muungano. Sisi mtu akizungumza kwamba kero huwa hatumfahamu. Kuna tofauti ya kero, kuna na tofauti ya changamoto. Sasa changamoto huwezi kuziita kero. Zilokuweko zilikuwa ni changamoto. Hakuna kero ndani ya muungano. Unapozungumza ndani ya muungano kwamba kuna kero, sisi hatuzifahamu. Tunaelewa changamoto. Ndani ya jambo lolote, pahali popote, changamoto ni jambo la kawaida. Lakini niseme leo nimesimama hapa, Mwenyezi Mungu kanijalia kwa kipindi hichi ni miaka 4.5 sasa niko ndani ya bunge. Kwa asilimia zaidi ya 85 changamoto za muungano zimepungua na takriban nina uwezo wa kusema kwamba zinakaribia kuisha. Zaidi ya changamoto 12 zimeweza kutatuliwa, lakini baadhi yake tu niweze kusema naweza nikazitaja, sitozitaja zote, lakini kati ya 12 utekelezaji wa sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini pale pale kuna utekelezaji wa sheria ya usafiri wa vyombo vya majini, lakini kuna uvuvi wa bahari kuu. Kuna masuala mingi ambayo serikali imeenda kutatua, pamoja na changamoto ya swala la kodi ya umeme. Kuna zaidi ya kero 12. Sasa ikifika muda kwamba sisi tukisimama hapa tukisema tunamshukuru rais, tukisema tunaishukuru serikali yetu, kuna watu huwa hawatuelewi. Kama unashindwa kushukuru kwa kidogo, utaweza kushukuru kwa kubwa utakalofanyiwa? Huwezi kushukuru kwa dogo, utaweza. Kati ya changamoto zilizokuwepo za muungano, zaidi ya changamoto 12 zimeweza kutatuliwa. Yaani kwa mimi Tauhida kusimama hapa Kwa sasa ninazoziona haraka haraka labda changamoto tatu. Sio kero kama watu wanavyozungumza, ni changamoto tatu. Sasa kati ya yote yaliyokuwepo, tumwambie nini rais wetu wa Tanzania? Sisi kama wabunge tukisimama tukisema rais wetu iko haja ya kuongezwa muda, kuna watu nje wanatufikiria tunawaza wabunge kuongezwa muda. Lakini tuseme bunge ndo lenye kuleta sheria na utaratibu. Tunaweza tukasema wabunge tunaweza tukabaki na mchakato wa miaka mitano mitano, lakini rais aongezewe muda ifikishe Tanzania ilipo kwenye ndoto yake. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi na yanafanyiwa kazi, lakini nimesema kuna mambo matatu. Kati ya matatu, Mheshimiwa Waziri wa Muungano na naibu wako, lichukueni moja, lifanyeni litatuke kwa haraka. Swala la vyombo vya moto lichukueni, lifanyeni kazi. Tunatamani sasa kuona kwamba gari yenye plate number ya Zanzibar pia na huku iwe inatembea, lakini kwa kuweka utaratibu uliokuwa mzuri. Lichukue hili jambo Wazanzibari na Watanzania kwa jumla, litawapa faraja zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la afya. Swala la afya siwezi kulizungumza, si la muungano, na kuna mambo wakati hii ni muungano hatuwezi kuyakwepesha. Waziri wa Muungano, ukiwa uko katikati, simama vizuri. Tunaomba kuna mambo mingi ya afya kuhusu swala la watoto, lakini takriban swala kubwa Zanzibar ni swala la akina mama, hususan kwenye swala la kensa. Hospitali yetu ya Muhimbili imepiga hatua kubwa ya kutatua tatizo hili. Tukuomba Waziri wa Muungano, wewe si waziri wa afya, ninafahamu na ninakwambia kwa sababu wewe ni waziri wa Muungano, kaa kati, lisimamie. Dada Umi nikimwambia hana tatizo, anaweza akasema atachukua hatua, lakini kwake litakwama zaidi, kwamba kuwe na muda kusema kwamba wanapelekwa madaktari bingwa kutoka Muhimbili wanakwenda Zanzibar, iwe kwa swala la kina mama, maswala ya uzazi au kensa, waende wakaongeze nguvu, na ijulikane kwamba kila mwezi Zanzibar inapokea madaktari bingwa alau mara mbili mara tatu kutoka Muhimbili. Mimi sidhani kwamba kila siku tutegemee wageni, kwa maana wanatoka waje na tunawapokea na tunawataka. Naomba mliweke vizuri. Lakini kama kuna madaktari bingwa zaidi wako Muhimbili, kwa nini tusitumie fursa hiyo, Waziri wa Muungano, mkaweka utaratibu mkasema hawa madaktari bingwa kwenye eneo iwe la watoto, iwe maradhi ya moyo, iwe masuala ya kensa, watoke Muhimbili kwa siku maalum kwa kila mwezi waende Zanzibar. Baadaye kama kuna masuala ya kufanywa operation na mengine, ndipo mtu aandikiwe kuja Muhimbili. Lakini nikwambie Mheshimiwa Waziri, sisi viongozi wenzio ndio tunajua hii shida. Kuna wakina mama kila mwezi zaidi ya mara tatu au mara nne anatakiwa kwenda Muhimbili. Anapofika Muhimbili anaenda kuangaliwa hali yake na kubadilishiwa dawa, kitu ambacho tukileta madaktari watatu au wanne wana uwezo wa kuwahudumia wananchi wa Zanzibar wingi. Mheshimiwa Waziri,
Asante sana Mheshimiwa Tauhida, kengele ya pili imeshagonga.
asante. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Ibrare Semesi. Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya, kwa kusimama hapa kuchangia hii bajeti ya Muungano na Mazingira ambayo ni bajeti muhimu sana, ambazo kama tunavyojua ni muungano wa nchi mbili. Nichukue nafasi hii nimpongeze Zungu kwa kuwasilisha bajeti nzuri sana, na nimpongeze vile vile naibu waziri wake kwa kazi kubwa pia wanaofanya. Nichukue nafasi hii pia kuwapongeza viongozi wakuu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuweza kusimamia muungano Mpaka leo muungano umekuwa. Nichukue nafasi nyingine kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Balozi Ali Seif kwa kuweza kusimamia changamoto za muungano. Mimi sitoita kero, nitaita changamoto, kwa sababu changamoto ndio inatatuliwa. Na tumeona juhudi kubwa anayefanya mama yetu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, na upande wa pili wa muungano kutatua changamoto zilizokuwepo, na sisi baadhi yetu wote ni mashahidi kwamba changamoto zilikuwa nyingi na nyingi zimetatuliwa na nyingine zipo njiani kutatuliwa. Lakini nawaomba sana kwamba haya changamoto zilizobaki waziharakishe ili wananchi wa pande zote za muungano waridhike, na vile vile niwaombe sana wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kwa upande wa huku Tanzania bara na kwa upande wa Tanzania visiwani, kwamba muungano huu pamoja na changamoto zilizokuwepo, lakini bado imeleta manufaa kwa pande zote mbili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.